Hii ni Styles TV Shows. Styles TV, pamoja tuelimishane. Hujambo na karibu kwenye makala ya siku ya leo ambapo tutaangazia watu ambao wamefukuliwa katika mtaa wa Kilifi. Anayehusika ni mhubiri Paul Mackenzie. Kwanza tujue Mackenzie ni nani? Pastor Paul Mackenzie ambaye alikuwa mwendesha taksi kampuni ya Pearl Garden Taxis karibu Malindi Police Station. Kabla hajaingia kazi ya kuhubiri, yuko hoi bin taabani baada ya makaburi kupatikana katika shamba lake la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Tunaacha kwenye njia panda, kwani kwa wakati huo Mackenzie hakuwa anaenda kanisani wala kuwa mshiriki, ila baadaye anachipuka na kuwa mtumishi kanisa alilolianzisha mwenyewe Malindi. Wiki jana serikali iligundua kuwa makaburi kwenye shamba la Mackenzie yaliyowazika watu walioshindwa kufunga, yani fasting, ambayo ilikuwa inaendelea katika kanisa hilo. La kushangaza ni kwamba idadi hiyo kubwa ni watoto. Kufikia sasa miili 55 imepatikana. Lo, Mackenzie kwa nini anashurutisha waumini kufa? Katika mafunzo yake Mackenzie anawakataza watoto kwenda shuleni, kuchoma vyeti vyao vya shuleni, wanawake kutonyoa nywele zao, wagonjwa kutoenda hospitalini, kisha waumini kuishi shambani mwake Shakahola. Kundi la DCI bado wangali kulisakama shamba lake Paul Mackenzie kuhakikisha miili yote imefukuliwa kisha uchunguzi kutekelezwa. Vile vile Rais wa nchi ya Kenya Daktari William Samoei Ruto amesema kwamba Mackenzie anafaa kutiwa mbaroni, ambayo sasa hivi ashatiwa mbaroni na uchunguzi utakuwa unaendelea. Hofu inazidi kutanda nchini. Kwa nini iwe mhubiri? Hii yaonyesha jinsi watu wanatumia injili ya Bwana kujinufaisha visivyo. Basi mtazamaji, endelea kuwa tuned in kwenye kituo hichi nambari 1 cha Styles TV Shows. Pamoja tuelimishane, tutakujuza mengine hivi punde. Niite Kiondi Stanley.